Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Madhumuni ya sherehe hii ya leo ya Usambu.
Japokuwa tukukamilisha 100 kwa 100, lakini
washiriki katika michango ili tuweze kusafisha mji wetu.
Kama wanasema vibaya, watizame kwanza action za Usambu.
Wa kwanza kwa kutafuta uhuru wa nchi ya Burundi.
Sakata iko pamoja na Usambu na Usambu juu na Sakata juu. Tunashukuru sana.
Kwani Sakata TV imekuja kuwatembelea wana Usambu.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Mpenzi mtazamaji wa Sakata TV, kwa mara nyingine tumewaletea burudani na utamaduni ya Afrika Mashariki, tukiwa tumefika kwenye sherehe ya Usambu kama gisi mnavyofahamu. Ya tunaweza tuko kuna watu wengi sana, kuna waalikwa na watu ambao wanahusika na Usambu. So tunaweza tukakumbana na kila mmoja na kumuuliza kuhusikana na Usambu ni kitu gani, wamefikia kwa kitu gani, kwa sababu nasikia ni sherehe yao ambayo ni Idi ya ndio wamesherehekea kwa siku ya leo. So karibu we pamoja na sisi, ila kufuatilia kila mtu na kumfuata kila mmoja kwenye alipokaa, kumuuliza ni kitu gani ambacho yuko anafikiria kwa sasa. Haya, kama jinsi mnavyoona tuko na wakina mama hapa wamependeza, mashallah. Tunaweza tukaongea nao mawili matatu. Habari yako?
Mzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Butoi Juma.
Butoi Juma, kwa nini uko hapa na unahusika na kitu gani hapa?
Hapa niko kusharehe kubwa au ya Buyenzi. Kwa kweli tuko mfuraha kubwa sana kuona kama Buyenzi tuko na amani, tuna usalama, tunapendana.
Ina maana hii sherehe yenu ni ya kuhusu upendo nini, lakini unaweza kuwajulisha jamii ni kwa nini mmekaa hapa kwa siku ya leo, kwa sababu Usambu unajulikana, yani watu wanataka kujua ni kwa nini mmekaa hapa.
Si kwa naweza kujulisha watu kwa nini tumekaa hapa, kwa kusema sisi yote watu wa Buyenzi tuwe letu limoja, tupendane, tuache ubaguzi na fasi zingine watu wenye tumemvite wa ngambo ingine Bwiza pako Nyakabiga wakiona na wenyewe wasikie raha.
Kama jinsi tulivyowaambia, tuko kwenye sherehe ya Usambu. Kwenye pitapita zetu tuko pamoja na kiongozi ambaye ni Chef de Zone. Mnaweza tukamuuliza machache kutokana na sherehe hii. Habari yako?
Nzuri.
Jambo.
Si jambo, alhamdulillah. Na nyie pia?
Jambo, alhamdulillah. Unaweza kutuambia machache kutokana na sherehe hii ya Usambu, kwa sababu miongoni ya viongozi wewe ndio kiongozi mkubwa.
Madhumuni ya sherehe hii ya leo ya Usambu ambayo tumeita ni Buyenzi Day 8x8, ni kwamba madhumuni ya siku ya leo ni kwanza ilikuwa ni kutakiana kheri na kuchangia na kutakiana kheri za zaidi katika wanausambu, haswa kwa wale ambao tuko nao hapa Burundi na hususan wale wa ndugu zetu ambao wanaishi nje ya nchi hii lakini ni wanausambu ambao wako hapa kwa sasa. Ndio ilikuwa nia na madhumuni kubwa, na cha pili ilikuwa ni kuendelesha harakati zetu za kujulisha Usambu na kazi ambazo tuko nazo na kutafuta sapoti baadhi ya watu.
Ya, kama jinsi inavyojulikana Usambu, kuna baadhi ya watu huenda wanaweza kuwa hawajaelewa Usambu ni kitu gani na ni kwa nini kimetokeana na watu wa Buyenzi, watu wengine hawajakifanya.
Usambu ni kwa ufupi, nadhani kwa urefu ni usafi na maendeleo, yaani ni association ya wazawa wakaaji pia na wapenzi wa zoni yetu hii ya Buyenzi. Ni shirika sasa ambalo lilokuja ili kugeuza picha ya mji wetu huu wa Buyenzi, haswa kwa mambo ya usafi na mambo ya maendeleo. Na usafi huo na maendeleo hayo ni kwamba tutayafanya kwenye sekta nyingi.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Buyenzi haitobadilika, na ni kwa nini watu kama nyie viongozi wakuu mkaingia kwenye chama kama hicho na watu hawana uhakika?
Nadhani kwamba hakuna kitu ambacho hakiwezi kubadilika.
Hakuna kitu ambacho hakiwezi kubadilika, lakini la muhimu haswa ni kuwepo wale ambao wanatakaojitolea ili kwenda mbele ya wengine kwa kubadilisha mambo. Kwa hiyo nadhani kwa ushirikiano wetu huyu ambao tuko tunaomba watu tofauti, ikiwa ni wazao wa Buyenzi, ikiwa ni wakaaji, ikiwa ni wapenzi wa Buyenzi, kwa ushirikiano huu pamoja, naamini kwamba tutabadili picha ya zone hii.
Ya, kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema wanataka kuwa pamoja na nyie, labda hawako Buyenzi, inaweza katokeana labda Bwiza, wapi sehemu fulani fulani, wakasema wanataka kuwa pamoja na wengine, inawezekana?
Nadhani kwamba kwanza USAMBU ni shirika la wazawa, tumesema wakaaji wale ambao si wazawa lakini ni wakaaji wa Buyenzi, na kuna wale wapenzi ambao ni Buyenzi. Kwa hiyo kinyume ya hao ambao tumetaja, shirika la USAMBU kama ni shirika ambalo linatafuta maendeleo haliwezi likazuia wote ule ambaye atakayekuja kutoka katika kategori hizo tatu ambazo tumesema ili aje kutusapoti. Kwa kweli milango iko wazi, na ndio maana katika miradi ambayo tunayo kwa siku za mbele tutatafuta haswa watu ambao ni wa nje ya nchi hii ili waweze kushirikiana na shirika letu hili.
Ya, ni ushauri gani unaweza ukawapatia watu ambao wako kwenye USAMBU wasije wakakatika nguvu?
Ushauri ni kwamba, ushauri wa kwanza ni kushikamana. Tushikamane na tuwe wavumilivu, sababu jambo lizuri, jambo la kheri halitaki haraka, na haraka haraka huharibu mambo. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa itakuwa ni kushirikiana, kuvumiliana na haswa baadhi ya mambo ambayo tutakuwa hatuna muono umoja, lakini yasitutenganishi, ila iwe ni sisi kuongea na kuyajadili ili tuendelee, tuko pamoja, tumeshikamana.
Naam, tumeshukuru, lakini kuna swali la ningependa niulizie, huenda na watu wengine wasikie. USAMBU je, ni upande wa serikali au ni watu wamejitolea?
Nadhani kwamba tumesema USAMBU ni association sans but lucratif. Ni association sans but lucratif, ni kusema ni association, ni shirika ambalo sio la serikali, ni shirika binafsi la watu, lakini vile vile halichagui hata wafanyakazi wa serikali wamo katika USAMBU, sababu ni droit yao kuwa katika mashirika yote ambayo hayaegemei serikali.
Naam, tumeshukuru kiongozi. Naona tuko na mwingine hapa, tunaweza tukamuuliza mawili matatu. Asante. Habari yako?
Mzuri sana.
Kwa jina unaitwa nani? Labda watu wakufahamu, huenda bibi.
Kwa majina naitwa Bigirimana Ismail. Naam.
Ya Bigirimana Ismaili, unahusika na nini katika USAMBU?
Mimi katika USAMBU ni mshauri ya shirika la USAMBU, mimi mshauri wa shirika.
Kwenye USAMBU ni kitu gani ambacho unaona kama kinafaa kuendelea kwenye kazi ya USAMBU?
Vya kufaa kuendelea ni vingi, kwa sababu tuna mambo mengi ya kuendeleza usafi, tuna mambo ya kuendeleza kubadilisha hali halisi ya mji wetu, kurejesha heshima ya mji, kuchukua mji wetu, kuivika ile taji inastahili kuivika, kwa sababu katika miji yote mji mama ni Buyenzi, sababu Buyenzi ina vitu vyote vya kujivunia. Tunajivunia kuwa Buyenzi tunao watu wenye wa kwanza kwa kutafuta uhuru wa nchi ya Burundi. Buyenzi tunajivunia kuwa na wanasoka bora. Buyenzi tunajivunia kuwa na wanasiasa wazuri. Buyenzi tunajivunia kuwa na mafundi wa aina yoyote. Ukimtafuta fundi mekanika utampata Buyenzi. Ukimpata fundi cherehani utampata Buyenzi. Ukimtafuta fundi seremala utampata Buyenzi. Ukimpata fundi chuma wa kuchomelea chuma utampata Buyenzi. Ukitafuta mtu wa kujenga na kupodoa nyumba ni Buyenzi. Na hii decoration tumekaa hapa leo ni mkijana wa Buyenzi, mzaliwa wa Buyenzi ndiyo amefanya mambo kama haya. Sasa ya kuendeleza ni kutafuta ni namna gani tutakuza vile vipaji Vinatoka katika mji wetu wa Buyenzi, sababu tuna vipaji vingi na ni vingi sana, tuna hamu ya kuvikuza, sababu tukisema tutaendeleza hili tuache hili ni uongo. Tuna mambo mengi ya kuyakuza. Kama tunasema tunataka usafi, usafi unaenda na uwezo, usafi unaenda na kazi. Sasa zile kazi za Wanabuyenzi wanazozifanya ni kuzitengeneza kuwa bora zaidi na kuziongeza ujuzi zaidi.
Naweza nikauliza swali ambalo lenye kuna baadhi ya watu ni wazao wa Buyenzi, wa makazi ya Buyenzi. Kuna mtu anakuwa hana ule uwezo akasema naweza nahitaji kuingia Muusambu, lakini hana ule uwezo. Je, kwenye Usambu inahitajika mfuko au inahitajika nguvu?
Usambu inakusanya mambo yote. Usambu unakusanya nguvu za mtu, Usambu unakusanya pesa, Usambu unakusanya fikra. Na kuingia ndani ya Usambu sio lazima uingie moja kwa moja, unaweza kuingia indirect. Yani kwa mfano, kila Jumamosi tunakutana kwenye mkuu wetu wa mji, anakuwa anatutangazia ni wapi tutakutana. Kila Mnyabuyenzi ana haki kufika pale ili kutengeneza nini? Usafi. Sasa sio lazima sisi tuwe pale kwa kusema umeingia ndio utakuja kufanya usafi. Usafi ni lazima. Sasa ule unakutaka kuingia ndani ya Usambu inamaanisha amefurahishwa na ule usafi kwa ndani ya Usambu, aje akituletea vitu aina nyingi, atuletee fikra, atuletee nguvu, atuletee na pesa. Unaona hapo huyo mtu tunakuwa tumemkaribisha ndani ya Usambu. Lakini wewe ukiona hujafurahishwa na Usambu, basi tunakuomba utusaidize dua, sababu mambo ni mengi ndani ya Usambu na kila mtu ndani ya Usambu anakaribishwa. Na Usambu, narudia tena, kwa sababu hapo ndipo watu wenyewe hawajaelewa. Ukisema mimi naingia ndani ya Usambu, kwa sababu kila Mnyabuyenzi ni mwana Usambu, kila mzaliwa Buyenzi popote alipo ni mwana Usambu. Kila Mnyabuyenzi, narudia, alizaliwa Buyenzi, baba yake kazaliwa Buyenzi, yuko nje popote pale ni mwana Usambu. Sasa ukisema mimi nakuwa memba, inamaanisha unakuwa na roho ya kuichangia Buyenzi.
Mimi naitwa Fulgence Kinyata.
Naam, tunaona mko kwenye sherehe. Vipi kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo ni nzuri sana. Imepangwa na Usambu. Na mimi nikawa niko umoja wa katika Usambu. Sisi tumeipanga tena, tumeipanga na wazee vizuri. Sijui gisi watu waliona, lakini ilikuwa sawa.
Naam, ni furaha gani ulionayo katika siku ya leo?
Furaha niko nayo ni nyingi sana, nyingi. Kile tuliokuwa tunatarajia tumekifika eko, japokuwa tukukamilisha 100%, lakini ni kizuri sana, kinafurahisha watu wengi.
Naam, babangu, tunashukuru kukumbana na we, maana inaonekana una nafasi kubwa katika Usambu. Asante, tuendelee na wengine ili tupate mawili matatu. Habari yako?
Nzuri sana.
Ujambo?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo tunashukuru sana kuona wazao wa Buyenzi, kama vile msemaji tulimewahamasisha waweze kushiriki kwenye sherehe ya leo. Ni sherehe ya Idi, lakini ambayo ina mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni Idi, na jambo la pili ilikuwa kuhamasisha kufuatana na project tunazo hapa ndani ya mji wetu wa Buyenzi.
Ipi furaha ulionayo siku ya leo?
Furaha ni kubwa sana kwa sababu unaona kama watu wametuitika kwanza, alafu na lengo letu tulikuwa tunahitaji washiriki katika michango ili tuweze kusafisha mji wetu. Unaona kama walikuwa ni wengi na wengi wamejitolea, umeyaona wewe mwenyewe.
Asante, tunashukuru. Huenda tuwasikilize na wengine furaha walionayo. Haya, asante. Naam.
Tunaona tuna zaidi ya mwezi mzima kuanzia tangu kuonesha malengo yetu, kuonesha fikra zetu mpaka siku ya leo kujumuika kama tumefikia mwisho sasa. Tunawashukuru sana. Tunaomba hata siku zingine tuka tunahitaji, mbona tuitika Usambu, unaona kama tuko rahisi sana na tuko watu wazuri.
Kama jinsi mnavyoona tuko kwenye sherehe ya Usambu, tukawa tumekumbana na kiongozi ambaye iko miongoni ya wana Usambu. Tunaweza tukamuuliza vipi kuhusiana na sherehe ambayo jinsi alivyoiona. Aki samahani sana, kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Okito Abdalla. Mimi ni Vice President wa USAMBU wa diaspora, yani Belgium.
Ya, vipi kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo alhamdulillah ilikuwa ni kuhusu kuwaitisha ndugu zetu tusherekee Idi pamoja na kuweza kuanzisha siku inaitwa Buyenzi Day kwa ajili ya kuweza kuinitiate wa ndugu zetu, yani kuwakokota katika mambo ya kuweza kuchangia katika planning, yani project ya kuweza kusafisha mifereji yetu, kutengeneza mabarabara na mambo mengi yenye ambayo tunayo.
Naam, katika USAMBU unahusika na kitu gani? Ah, sorry. Ni kitu gani unaweza kuwapa ushauri watu kuhusikana na USAMBU kwa sababu sio kila umoja na ukubali?
USAMBU, naweza kuwapa ushauri wa ndugu zangu nikamwambia kwamba ni organization, yani tuseme ni association tulianzisha baada ya zimetoka katika zingine ambazo zilikuwa zipo tangia zamani, palikuwa inabu na zingine za wazaliwa zote, lakini hii inakuja kukusanya watu wa nje na wa ndani ili tuweze kukamilisha jambo letu la kusafisha mji wetu na kuweza kutoa matatizo ambayo yako nyumbani katika mambo ya kutafuta madispenseri ya wagonjwa wenye ambao tunaweza kupata, na yangine tuseme kama mambo ya ambulance tafute inshallah, na mambo mengi kuhusu kusaidia wazee wenye ambao hawajiwezi ili tuweze kuwatafutia nafasi ya kuwatibu, nafasi ya kuwasaidia madawa, hata ikiwezekana baadaye tukipata msaada itakuwa ni vizuri zaidi.
Ni ushauri gani unaweza kuwapatia watu ambao wako nyuma na USAMBU na wanausema vibaya aidha wanausema vizuri?
Mimi nitakwambia kwamba wenye wote wanajua kama wanasema vibaya, haina, mimi siwezi kuwasema vibaya kutokana kama wanasema vibaya, watizame kwanza action za USAMBU, watembelee kule barabara ya tatu katika ule mfereji, watatizama, wataona ule ukuta ulikuwa na maji yalikuwa yanaingia Buyenzi, yanafika mpaka barabara ya 10, yanaharibu na manyumba. Alhamdulillah tumeshatengeneza na tuna nia ya kuweza kutengeneza ule mfereji, kuusafisha. Hii hela tumecollect hapa na zingine hela ambazo tunataka tu collect nje kutokana na ndugu zetu wameona na wameelewa, labda wakiweza kutusaidia tuweze kuanzisha hiyo project ya kuweza kutengeneza ile project pilot ya kusafisha ule mfereji wa barabara ya kwanza na barabara ya tatu, alafu baadaye ndio tutaenda katika project ya mfereji wa barabara ya 10, alafu tutizame kama taweza inshallah na kutengeneza barabara zetu za kuzone, barabara 14, yani ile barabara yote inshallah na barabara zingine inshallah.
Naam, ni furaha gani ulionayo kwa siku ya leo?
Furaha ninayo kubwa sana kutokana ukifanya kitu kama kina reisiri, kama unapanga plani inshallah. Tulianzia, ilikuwa ni idea ya mimi na President Adula, ndugu yangu, president wangu, tulikuwa pamoja ndani tukaongea, na tulikuwa kwa president wa Sakata mwenyewe Abu, na inshallah tukaongea mambo tukasikilizana, nikamwambia bana, ni vizuri tuwasaidie wa ndugu zetu, tuwashukuru kuona walijiunga na wakatusaidia katika mambo ya USAMBU, anafanya na kazi, ili tuwaoneshe kama ni shukrani nzuri, tunawashukuru. Na sisi tulete wa ndugu zetu wa nje ambao watakuwa wako hapa mwezi wa 8 ili wakutane nao na wakusanyike pamoja na wengine ili tuweze kuwainitiate katika hii project. Lakini kwa siku ya leo tunategemea kama watapata watu wengi watajiunga na sisi na wataelewa chenye tunatafuta kufanya na wataona kama ni serious na labda inshallah mambo yakawa mazuri.
Naam, tumeshukuru sana Bwana Okito. Unaweza neno moja kwa Sakata?
Sisi tunaweza sema Sakata ndio TV ambayo ilituunga mkono na tulianza nayo tangia mwezi wa 11 tunaanzisha hii project na tuko nayo mpaka mwisho. Sakata juu na Sakata iendelee na tunaendelea inshallah na tutakuwa vizuri. Sakata iko pamoja na USAMBU na USAMBU juu na Sakata juu. Tunashukuru sana.
Pia na sisi tunashukuru sana, asante. Kama jinsi mlivyosikia, tulikuwa pamoja na Bwana Okito. Kama jinsi mnavyoona tuko na wana Usondo hapa, sherehe ilikuwa kama sherehe, jinsi mnaona mambo yanaendelea. Ya, mnaweza mkawa kokote mliko, mnaweza mkawa mmefurahia na sherehe hii. Haya, asante. Ilikuwa ni Sakata TV imekuja kuwatembelea wana USAMBU. Karibu mwe pamoja na sisi na siku nyingine. Asante.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.